Hiyo Amboseli ilikuwa uongo. Na huyu Seki ni rafiki yangu, alienda ati hiyo sherehe ati ya kupokea Amboseli. Nikamuuliza Seki, wewe nilikuwa naona wewe ni mtu umechanuka. Hii Kasongo na unamjua na uongo yake. Wewe umewacha kazi ya kusaidia wananchi unaenda kusikiza uongo huko Amboseli. Alikuwa amevaa mzuri na kubeba mpaka rungu. Wakaenda huko wakakula nyama wakaimba. Kasongo akaamuka, kutoka leo Amboseli ni yenu. Kuanzia tarehe 1 mwezi ya 7 mchukue Amboseli. Huyu Seki alikuwa anapiga makofi. Alikuwa anacheka mpaka hii jino ya mwisho inaonekana. Mimi nikapigia Seki nikamuuliza Seki, wewe ndio naona unacheka pale? Na Ole Lenku alikuwa anatingisha kichwa. Kabisa wanatingisha kichwa. Lakini Ngogoyo anajua Kasongo. Ngogoyo aliniambia wacha tukue hapa tu, lakini ni uongo. Kufika tarehe 1 mwezi ya 7 hakuna Amboseli. Kasongo ametafuta watu, enda kotini simamisha hiyo kitu. Mwenye kutuma watu kotini ni Kasongo. Hakuwa na haja ya kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado. Na hana plan ya kupeana. Kwa hivyo ndio hii Amboseli ipatikane, lazima Kasongo aende nyumbani asubuhi na mapema. Mtu ambaye atakuja kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado ni huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli.